Ngoja nikuulize tu, nataka niwe mkweli hapa. Kuna wakati Wizara ya Kilimo enzi za Waziri Chizeba walikuwa wanaagiza mbolea kutoka nje. Nikauliza kwamba kwa nini msinunue hiyo mbolea ya Minjingu? Jibu nililopewa kwamba wewe umekataa kuuza hiyo mbolea, ni lazima upewe kwanza capital ya fedha za serikali dola milioni ngapi ndipo uweze kutoa production na kuuza hiyo mbolea. Ni kweli au yalikuwa ni maneno ya kutengenezwa?
Hapana, Mheshimiwa Rais, haya yalikuwa ni maneno ya kutengeneza, wala haikuwa hivyo.
Basi nimeelewa.
Asante.
Nafikiri mnaweza mkaelewa. Nimeuliza kwa nini mkanunue mbolea nje wakati kuna mbolea pale Minjingu, ambapo mkinunua mbolea ya Minjingu kwanza mtakuwa mnaongeza employment opportunity kwa Watanzania, watalipa ushuru kwa sababu wana kiwanda, lakini probably it could be even cheaper. Nikaambiwa yule tumemfuata amesema lazima apewe mtaji kwanza wa dola milioni kadhaa ndipo anaweza akatengeneza mbolea ya humu. Nikasema mbona anatengeneza mbolea anauza? Amekataa yule, hafai, tununue tu kwingine nje. Ndio nakueleza, ndio ukweli huo, na ukweli siku zote unabaki ukweli.